Matukio mbalimbali yametokea mengi sana, lakini sisi kwa sisi Wabantu leo tutadiskasi baadhi, tukumbushane, lakini pia tuendelee kupeana elimu ya umuhimu wa kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia katika familia zetu, majirani, jamii ambayo inatuzunguka, ili wote tuwe safe, tuaminiane hata sisi kwa sisi. Sasa tusipoaminiana sisi kwa sisi, familia, baba, mama, kaka, dada, mjomba, shangazi, hatuaminiani, tunakuwa tunaishi katika dunia ambayo kidogo inakuwa haimpendezi Mungu. Tutakumbuka kwamba kuna story ambayo tukio liliripotiwa, watu wasiojulikana wanadaiwa kulawiti na kuwachoma na kitu cha ncha kali mama pamoja na mtoto katika mtaa wa Muungano, kata ya Mkonze, jijini Dodoma. Lakini pia katika uchunguzi ambao ulifanyika ni kwamba sio tu kuwachoma na kitu cha ncha kali, pia waliwabaka na kuwalawiti mama na mtoto mpaka kufa. Sio, umenielewa?
Manake hapo walianza kubakwa alafu ndo akachomwa chomwa.
Yeah. Ehe. Hii ripoti ilitoka tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Toka wapi huko?
Dodoma.
Dodoma. Nakumbuka hapo by then kulikuwa tayari kuna vimatukio fulani hivi vimetokea Dodoma. I remember kuna kipindi hadi wewe ulisafiri ukaenda Dodoma pia.
Yeah.
Ukafanya interview na nini na nini kuhusiana na haya matukio ya ukatili ambayo yanaendelea. Sasa ukiangalia hii sijui hata nisemeje, inaumiza, bado inaendelea kuumiza kwa sababu yani mama na mtoto na binti yake wako nyumbani wamepumzika, kwa sababu tukio lilifanyika usiku kuamkia hiyo tarehe 6.
Unajua mimi nilifika mpaka hiyo eneo Konze, ila sikupata ushirikiano ya mahojiano na wahusika.
Na familia.
Nilikutana pale na kaka wa marehemu. Akanisimulia tu hivi, lakini hakuwa tayari kuzungumza mbele wa kamera. Na baadhi ya ndugu wengine pia waligomea hilo, lakini tukio ambalo lilitokea na mimi nilifika pale nilishuhudia, na ni kati ya matukio ambayo iliongeza wasiwasi ndani ya Dodoma, sababu kipindi hiyo tukawa tumetoka kusikia mfululizo ya matukio kadhaa ambayo ilitokea ndani ya jiji hiyo ya Dodoma, ambayo hata kwao ilikuwa inawashangaza Dodoma, kwani haikuwa desturi yao mkoa hiyo kukumbwa na hizo matukio, na wakawa wanajiuliza hii inatokana na nini, na wengi walieleza wakasema kwamba huenda hii ikawa ni kwa sababu ya Dodoma sasa unajua iko jiji makao makuu, pia iko jiji, kwa pamekuwa na wageni nyingi sana.
Yeah.
Sasa wakawa wanahisi ongezeko ya wageni ndio ilikuwa sababu ya ama uwepo ya wageni, ikawa wamekuwa sasa na matabia zao inapelekea hizo vitendo za ukatili na uhalifu kuweza kuonekana ziko nyingi Dodoma, au labda pengine zilikuwa zinatokea ila zilikuwa haziripotiwi, ila sasa hivi kwa sababu ya wingi ya vyombo vya habari ndio zinakuwa zinaripotiwa.
The Bantu, The Bantu.